One person is feared dead after a four-storied building which was still under construction collapsed in Busia town. Residents claim that the collapse might have been caused by poor workmanship. They have also faulted the Busia County government, saying that it is ill-equipped to handle disasters. Teso South OCPD Paul Odede says rescue operations are ongoing to ascertain the number of people who could have been in the building when the tragedy occurred and to retrieve those that are still trapped in that rubble.
So wakati nilikuwa natoka huko mbio kukuja kuona, nikapata hii nyumba imeporomoka, na tukawa na shughuli ya kuokoa majirani wawili ambapo walikuwa ndani, baba na bibi yake na mtoto wake, ambapo kwa saa hiyo tulifunja nyumba tukamtoa tukampeleka katika hospitali ya Tanaka.
Hizi ingekuwa inatakikana huyu jamaa ameshatolewa hapa ndani, hata familia yake wajue hali alivyo saa hizi. Na sasa hata pengine waombe reinforcement kutoka Uganda, juu kila mara tuna shida ya moto huku wanaombanga Uganda na wasaidia. Inatakana wajiandae.
Kuna watu walikuwa hapo ndani, walikuwa watu wanne, waliumia wakapelekwa hospitali hapa Busia District Hospital, wawili wakakuwa admitted, wawili wakatibiwa wakaenda nyumbani. Na sasa kwa sasa bado tunaangalia kama labda kuna mtu ambao bado iko hapo ndani.